Kuishi na mtu dhalimu hakukumfanya yeye awe mtu mbaya, kwa sababu watu wengine ambao ni wabaya wanasema mi si kwa kupenda kwangu, ni familia yangu ndo ya watu wabaya, ama ni mume wangu ndo mtu mbaya, ama mwanaume aseme mke wangu ndo mtu mbaya ambaye amenivuta nikawa mbaya.
Ndiyo.
Na hizo zote ni excuses tu.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena na bashasha kuwa naye dada yetu, kipenzi chetu, ndugu yetu, si mwingine dada yetu Sukaina ambaye tuko naye katika studio zetu za Mahditv, na siku ya leo insha Allah ataweza kutueleza zaidi kuhusiana na Bibi Asiya. Nadhani mtakuwa mnafahamu Bibi Asiya ni nani, eh? Na Bibi Asiya alikuwa vipi katika nyumba yake, haswa alipokuwa yeye ni mke wa Firaun, na sote tunafahamu Firaun alikuwa nani. Insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Karibu tena Sukaina.
Asante.
Naam.
Asante kwa kunialika tena.
Inshallah. Naam. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Amma ba'd. Leo tunamzungumzia Bibi Asiya ambaye pia ni miongoni mwa wanawake waliobashiriwa pepo.
Ndiyo.
Bibi Asiya alikuwa Afrika kama tunavyojua.
Mashallah.
Hata kama hakuwa Kenya lakini alikuwa Afrika, tunashukuru Mungu.
We are very proud, wanakuambia.
Yeah, mmoja kati ya wanawake waliobashiriwa pepo, mmoja wao alikuwa Afrika.
Tunajivunia. Mashallah.
Sisi kama Waafrika tunafaa kujivunia kuwa Waafrika.
Ndiyo. Ndiyo.
Kabisa. Alikuwa mke wa mtawala dhalimu ambaye alikuwa anaitwa Firaun. Pia wao walikuwa tu huku kwa Afrika kwa bahati mbaya. Lakini tunashukuru tu kwa sababu asingekuwa tusingesoma mambo mengine Singejua kuhusu ubaya wengine.
sana. Ndiyo.
Najua pia ukipewa mazuri unafaa kupewa mabaya pia. Ndio ujue uzuri wa mazuri yake na ubaya wa mabaya.
Naam.
Yeye pia ni mfano kama venye tulisema kuhusu kama Bibi Mariam, Bibi Khadija, Bibi Fatima. Yeah.
Naam.
Yeye pia ni mmoja wa role models wetu kama wanawake ambao imani yao ilikuwa strong, mashallah, walikuwa majasiri, walikuwa na wanawake wanaompenda Mungu. Yani tuna mambo mengi sana ya kuwaiga hao wanawake. Au wanawake hatuna excuse ya kusema hatuna mwanamke wa kumfuata eti ni wanaume tu ndo wapo.
Ndiyo.
Hapana. Naweza fuata wanaume pia na tufuate pia wanawake, tutafute kwa huyu mwanaume naweza pata roles gani, yani naweza fuata sifa gani za huyu, ama kwa wanawake pia nifuate sifa gani. Kwa mfano huyu Asiya, Bibi Asiya, yeye alikuwa anaishi na mtu dhalimu, lakini kuishi na mtu dhalimu hakukumfanya yeye awe mtu mbaya, kwa sababu watu wengine ambao ni wabaya wanasema mi si kwa kupenda kwangu, ni familia yangu ndo ya watu wabaya, ama ni mume wangu ndo mtu mbaya, ama mwanaume aseme mke wangu ndo mtu mbaya ambaye amenivuta nikawa mbaya.
Ndiyo.
Na hizo zote ni excuses tu, sababu pia sisi we have a role to play katika maisha yetu na katika kujijenga, ni vipi tutakuwa baadaye, ama sifa ambazo nitafuata. Sababu unafuata wewe mwenyewe kitu ambacho unafuata ni kimekupendeza ama kimekuvutia in a way, labda consciously ama unconsciously. Wewe unaijua tu, lakini unafuata kitu na hujui ni nini. Kwa mfano tuseme familia ambazo ni za yani wazazi hawaelewanagi, kila siku tu wanagombana wanagombana,
Migogoro hapa na pale.
Mtoto akiwa mkubwa labda aende anzishe familia yake, labda hata yeye ataendelea tu na kugombana na watu wake.
Ataiga.
Umuulize kwa nini mnagombana, aseme tu ni kitu normal tu kwa maisha, lazima tugombane.
Kwa sababu ameshakuwa akiona wazazi wake wanafanya hili. Ndio maana inakuwa kama vile wanaambiwa mzazi ni vizuri sana uwe na mwenendo ambao unajua huyu mtoto wangu akiiga ataenda kuyafanya kwake. Haswa kama ni mzazi umezoea, kama ni kuteta, wengi unaambiwa Teteni ambapo mtoto wenu hawaangalii mkiteta. Sasa akitoka nyinyi mkitabasamu, lakini mnajua wenyewe mmechoka kuteta.
Kabisa. Yeah, ndio hivyo. Ama wengine, lakini si kila mtu ambaye anaishi katika familia ya, yani ametoka kwa background ambayo watu wanazozana tu kila siku atakuwa hivyo ama atapenda hiyo tabia. Kuna mwingine tu atasema hapana, mimi siwezani na haya maisha.
Ndio.
I want a difference. So mi nikiwa mkubwa nitajitahidi familia yangu isiwe hivi. Lakini ndio hivyo, tunajichagulia si wenyewe.
Naam.
Sa Bibi Asiya yeye unaona kama angekuwa anafuata hayo nani, anafuata mume wake, ameona huyo ni mbaya na yeye pia aendeleze ubaya. Hakuna venye Mwenyezi Mungu angekubali Nabii Musa aende kwa mikono yake, aende amlee Nabii Musa, kwa sababu obviously hiyo si environment ambayo walikuwa wanataka mtume alelewe ndani yake.
Ndio. Ndio.
Asiya alikuwa anaitwa Asiya bint Muzahim, ambaye baba ya babake alikuwa anaitwa Ubaid. So ni Asiya bint Muzahim bin Ubaid. Baba yake alikuwa ni mtu ambaye ametoka katika kabila, yani wengi wanasema ama wanazuoni wanasema kwamba ametokana na Bani Israel, baba ya Asiya. Kwa hivyo nikawa wametokana upande huo. Nani, riwaya nyingi zinasema hivyo, na wengine wanasema kwamba yeye alikuwa shangazi wa Nabii Musa. Lakini bado hatuna nani kamili kwamba ni hivyo, lakini ni riwaya tu ndo zinasema hivyo.
Naam.
Yeah. Wenyewe kwa wao walikuwa hapo Misri ama Egypt yenye tunaijua saa hizi. Walikuwa Egypt, na Egypt alhamdulillah iko Afrika.
Ndio.
Tujivunie kwa Afrika. Najua zamani mimi nilikuwa nadhania mitume wote walikuwa tu huko kwa walikuwa Uarabuni.
Waarabu.
Wote Waarabu, hata kama wa Egypt ni Waarabu, lakini pia wana Waafrika ndani yao.
Ndio.
Mimi nilikuwa nadhania wote wako huko, lakini na nilikuwa nimesoma kuhusu Nabii Musa, kuhusu huyo Firaun, hata sikuwa najua Red Nile iko wapi. Ndo baadaye nikakuja yani sijui ni akili ilifunguka ama ni nini, nikajua haya kumbe walikuwa Afrika. Na wenye watu wanaongeaga kama vile sijui ilikuwa wapi, lakini walikuwa Afrika.
Naam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yeah, na pia kuna maimamu ambao wametokana na Afrika. Wanadamu za Kiafrika ni sisi tunafaa tu kujua historia zetu.
Mama zao. Ndio.
Aya. Sorry, Bibi Asiya. Majina anachanganya.
Ndio.
Asiya. Bibi Asiya yeye ndo alimlea Nabii Musa. Tunavyojua wakati Nabii Musa alikuwa anazaliwa ilikuwa ni wakati ambapo Firaun aliambiwa kuna mvulana atazaliwa hapa na atakuja kukutoa wewe katika utawala wako. Sasa akaamua watoto wote anawaslain, hataki mtu yoyote, hataki mtoto yoyote ambaye atakuja kumharibia utawala wake.
Ndio.
Lakini kimeujiza kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu na nguvu za Mwenyezi Mungu, bado tu Nabii Musa alibakia hai na ni yeye ndo alikuwa anafaa kumtoa.
Ndio.
But alhamdulillah, unaona Mwenyezi Mungu akitaka kitu kinakuwa.
Kweli.
Ufanye nini ufanye nini, kwa sababu yeye pia alikuwa miongoni mwa hao wavulana ambao wanafaa kuuliwa, lakini hakuuliwa.
Naam.
Na alizaliwa tu na hao wengine. Wengine waliuliwa, yeye akabakia. Hizo ni nguvu za Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Asiya licha ya kuwa alikuwa ameolewa na Firauni, hakuwa mwanamke mbaya, hakuwa idol worshipper. Yeye alikuwa tu na imani yake kwa Mwenyezi Mungu, ijapokuwa wengi wanasema kwamba huyo Asiya ni kama vile pia yeye hakuwa mtu ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu, yani Mungu mmoja, kwa sababu aliolewa na Firauni. Lakini inasemekana kwamba yeye na huyu Bibi Asiya alivyosikia kuhusu Nabii Musa, yani yeye ndo alimkubali Nabii Musa pia yeye wa kwanza miongoni mwa watu ambao walimwamini, akamwamini na pia akamfuata Nabii Musa, yani kiimani akamfuata. Wengi wanasema kwamba yeye alikuwa anaabudu wanaitwaje, masanamu. Anaweza kuwa ndio alikuwa anaabudu, lakini wakati Nabii Musa alipata unabii wake, utume wake, na akaelezea watu, yeye alikubali, na baada ya hapo yeye akawa hivyo. Lakini hakuanza tu kwa kudhihirisha imani yake.
Ndiyo.
Alikuwa anaificha. Lakini baadaye, baada ya mapenzi kwa Mwenyezi Mungu kuzidi, akaachilia tu. Akawa anaachilia tu iende Ikuwe wazi, watu wa kuona waone, watakaompenda waendelee na yeye ama wamwache.
Ikuwe wazi. Ndiyo. Ndiyo.
Yeye pia aliona miujiza ya Nabii Musa akaamini. Yeye hakuwa miongoni mwa wale wenye waliona miujiza wakasema ni uchawi, kama uchawi waliozoea wao, waseme eti huyu labda amefunzwa tu na wanaitwaje hao, mchawi mwenzake tu hapo. Sasa amekuja kutuonyesha mchawi yake ndo mkubwa, Lakini yeye alijua ni Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Naona moyo wako ukiwa msafi utajua ukweli ni nini.
Kweli. Na siku zote Mwenyezi Mungu hudhihirisha. Ndiyo.
Sababu mambo mengi yanakuwaga kama ya ukweli huku nje, lakini kuna moja tu ndo ya ukweli, kwa sababu ukweli lazima tu utatoka, na tunafaa kusafisha mioyo yetu ndo tuje kujua ukweli.
Ndiyo.
Na hivyo hivyo katika kusafisha mioyo yetu ni hiyo kumwacha Mwenyezi Mungu ndo alead maisha yetu. Mwenyezi Mungu ndo awe kila kitu, kiongozi.
Kiongozi wetu, mpaji wetu.
Kila kitu katika maisha yetu.
Ndiyo.
Hata ukijiona unaelekea kwenda sehemu ambayo haifai, hufai kukumbuka tu eti ai, Haifa ataniona naingia hapa.
Ukishamkumbuka tu Mwenyezi Mungu.
Hapana. Nasema okay, hata Haifa akiniona sawa, yeye ameniona kama Muislamu mwenzangu atanionya, lakini kuna ambaye nafaa kumwogopa zaidi.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ananiona, si eti ataniona, ananiona saa hizi yupo na mimi nikifanya hivi.
Ndiyo.
Kwa hivyo mimi kwenda hapa hapana, haifai, acha nirudi nyuma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Asiya yeye moyo wake ulikuwa msafi na akaweza kukubali ukweli. Kidogo tu tukiongelea kuhusu mambo ya Imam Zaman.
Naam.
Ye pia akitokea, si kila mtu atamwamini.
Ndiyo.
Hata wale wanaojiita Waislamu ama tunaojiita Waislamu hawatamwamini.
Hawatamwamini.
Hata kaa kila siku tunasemaga Allahumma ajili waliyika alfaraj. Tunaweza endelea tu hivyo, lakini akifika si ndo tu wa kwanza kumkana, tuseme ai, hapana, ndio tulikuwa tunasubiria imamu wa zama zetu, lakini wewe hapana. Ni kwa sababu mioyo yetu yenyewe si misafi, ina mambo mengi ndani yake.
Kweli. Yeah.
Na Asiya yeye ameongelewa katika Quran akisema yeye ni mfano mwema kwa wanawake. Kwa sababu kulikuwa na wanawake wengine wa mitume. Yes, hakuwa mwanamke wa mtume, hakuwa mke wa mtume, lakini kulikuwa na wanawake wa mitume, wake za mitume ambao wao walienda kinyume na waume zao.
Ndiyo. Kama Nabii Nuh kama sijakosea.
Yes, Nabii Nuh na Lut.
Ndiyo.
Hao wawili walikuwa wanawake wake za mitume ambao walikuwa wanajua kabisa huyu ni mtume hadi wakazaa na wao, lakini wapi, ilivyofika wakati wanafaa kuwaamini mitume wao walikataa.
Imetokea mpaka kwa maimamu wetu ambaye nadhani kama si imamu, kuna imamu mmoja kati yapo ambao mke wake pia ndo alimwekea sumu kama sijakosea.
Imam Hassan, imamu wa pili.
Imam Hassan.
Unaona kama hao. Sasa hauwezi sema kwa sababu mimi familia yangu ni nzuri pia mimi nitakuwa mzuri.
Kweli.
Ama mimi familia yangu ni mbaya mimi nitakuwa mbaya.
Ndiyo.
Sababu kama hata katika nani mtume mwenyewe alikuwa anaambia Bibi Fatima kwamba hauwezi ingia peponi kwa sababu mimi ni babako.
Kweli. Sahihi.
Utaingia peponi kwa ajili ya matendo yako wewe mwenyewe.
Ndiyo.
Kama mtume anaambia hivyo mtoto wake, na mtoto wake si eti alikuwa mtu ambaye ameharibika.
Ndiyo.
Alikuwa anamfuata tu, lakini akamwambia hauwezi ingia peponi kwa sababu mimi ni babako. So jina langu halitakusaidia. Unafaa kuwa wewe na nafsi yako. Nafsi yako uilinde iwe safi, ndo hata wewe uweze kuwa miongoni mwa watu ambao tutaingia peponi na wao.
Ndiyo.
Sasa ndio hivyo, kuna hayo mifano mibaya na mifano mizuri. Mifano mizuri ambayo ni Bibi Asiya, lakini alikuwa na waume wabaya, mume mbaya, na hao wenye walikuwa na waume wazuri wakawa wabaya wao wenyewe. Sasa hizi kwa hii dunia kuna wanawake ambao kwa bahati mbaya wamejaliwa wanaume wabaya.
Ndiyo, kweli.
Lakini huyo mwanamke ambaye yuko katika hiyo ndoa anaweza mbadilisha mume wake. Lakini si kwa kumkashifu.
Ndiyo.
Ama sijui kujiona kwamba we ni beta. Unajua kuna wakati mwingine unajiona tu leo mi nimesoma aya 2 za Quran, kwa hivyo mi nimeshinda kila mtu.
Ushaona mimi ni naam.
Au ukiniongelesha ukiniambia asalamu alaikum, nakwambia asalamu alaikum nini na hata hujasoma Quran leo. Unaanza kujiona we ni mkubwa. Ndio hiyo tunafikia kwa nani, kwa sifa za Firaun. Yeye alikuwa anajiona yeye ndo mkubwa kushinda kila mtu. Sasa hata kwa hizi sifa ndogo tu zenye tunajiwekea kwamba leo mi nimesoma aya 2 za Quran, kwa hivyo unajipatia ile nafsi kwamba mi ndo mimi, mi ndo mkubwa.
Ndio.
Tunapata kuwa tunakuwa hao watu wa Firaun. Firauni yake ilikuwa ni something else yenye hatuwezi jifananisha na yeye.
Kweli kabisa.
Yeye alivuka mipaka, lakini pia sisi ndo hapo wakati tulisema kwamba shetani hafuati watu wenye washaharibika. Anakufuata wewe mwenye unaona
Umeongoka. Kabisa kabisa.
Kidogo tu kwa kuona umeswali rakaa 2 extra leo, kila mtu anafaa kukusujudia wewe.
Unajiona kila mtu yani unataka kama unakuwa na ria, unataka kila mtu afanye, basi leo mimi nimeweza kuswali ninioni, ama labda umefanya kitu, umeshapata elimu ndogo, lakini unataka yani uonekane wewe ndo mbabe. I think it's a form of ignorance.
Yeah, ni ignorance.
Naam, inshallah.
Alafu elimu pia inalewesha. Inaweza kuwa ulama umesoma, mashallah, kila mtu anajua umesoma, lakini hiyo elimu yako ndio kiwe chanzo cha wewe kuanguka. Na mtu jahili, ujahili wake ndio umsaidie kupanda juu.
Kwa kweli hilo nalo ni kweli. Shukran sana Sukaina, hakika umeweza kuelezea vizuri kuhusiana na Asiya. Inshallah tukitoka mapumziko tutaweza kuongelea mengi na mengi zaidi.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na dada yetu Sukaina, natumai umeweza kumfahamu Bibi Asiya alikuwa nani. La kwanza tumefahamu alikuwa mke wa Firaun. La pili tumefahamu kwamba yeye ndo amemlea Nabii Musa alayhi salam. Mpenzi mtazamaji, acha chukua tama la maji, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza dada yetu Sukaina ameweza kuangazia swala zima la Bibi Asiya na tutaweza kujua mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kutuandalia ndani ya hii awamu ya pili, na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, tukirudi kwako Sukaina.
Shukran tena.
Naam, karibu tena.
Haya. Tukiendelea tuongelee kuhusu ile test ya faith ya Bibi Asiya. Alitestiwa kivipi?
Naam.
Naona mwanzo yeye hakuwa amedhihirisha imani yake kwamba anaamini kwa Mungu wa Musa.
Ndiyo.
Hakuwa amedhihirisha, lakini baadaye akaanza kudhihirisha, na alipodhihirisha, unajua kwa mwanzo mume wake hakuwa anajua kwamba yeye hayuko na yeye tena. So baadaye alivyojua, alikuwa ana punish hao watu ambao wamemwamini Musa na wakaamini Mungu wa Musa, kwa sababu wakati huo walikuwa wanasema Mungu wa Musa. So walivyomwamini, watu wenye wanamwamini walikuwa wana adhabu kali. Sasa yeye pia alivyojua mke wake ni one of them, akamwadhibu. Lakini Asiya hakutikisika, hakutingizika eti aseme hapana, acha nirudi. Alibakia hapo hapo. Kifo chake kilikuwa cha kikatili, cha kusikitisha sana. Alikuwa amefungwa, unaona venye wanasema kusulubishwa. Yes, mikono ilifungwa na misumari na pia kuwekewa jiwe mpaka aseme kwamba yeye ameachana na Mungu wa Musa, lakini bado imagine ukiwekewa jiwe zito kwanza sehemu kama hiyo ya desert, uwekwe tu nje,
Mtihani, alafu kule kuna jua yenye inawaka vibaya,
jua linakupiga, jiwe zito, kuhema ni shida. Sasa lakini yeye bado alibakia hapo hapo na imani yake thabiti. Ndio tunasema saizi hata hatuna hiyo tuitaje, hatuna that challenge katika dini, kwa sababu kuna watu saizi hawezi dhihirisha hivi aseme tu mimi ni Muislamu sehemu zingine, kwa sababu wanajua wakifanya hivyo hawataweza.
Ndiyo.
Lakini saizi sisi kama Kenya hivi tuseme wewe ni Muislamu, unaishi tu vizuri, unaenda msikitini, unaswali vizuri, lakini wakati huo wa Asiya wao walikuwa hivyo. Ukisema tu unaamini katika Mungu mmoja, ndio unaanza kupewa adhabu, unafanyiwa nini. Sasa shida zetu za saizi ni tone tu, Kwa bahari nzima. Like, bado tu ndo imani zetu bado haziko thabiti.
Ndio.
Hata kama hatuna shida nyingi hivyo. Ndio maana saa zingine tunafaa kushukuru tukipatwa na shida. Sababu shida ndo zinatumake tukue strong na tubakie katika imani yetu, tuweze kuendelea na imani yetu vizuri.
Naam, naam.
Na Bibi Asiya, alhamdulillah, Wasuni wanamjua, Washia pia wanamjua, yani sisi sote tunamjua. Yeye sasa wamemweka ama sisi tumemweka katika hao wanawake ambao ni wazuri, wanawake ambao ni role models kwetu, ambao sisi tunafaa kuwajua. Kwa mfano Asiya, ukiita mtu Asiya saizi wengine wanachanganyikiwa Asiya ni Asia, Asia ama ni nini, umemuita after continent ama after nani.
Ndio.
Jina Asiya pia ni nzuri, alhamdulillah. Kwanza ukishapeana hiyo Asiya na unajua Asiya ni mtu jasiri, alikuwa na msimamo thabiti. Sababu kama angekuwa hana msimamo thabiti hata imani yake isingekuwa thabiti.
Ndio.
Angekuwa tu kidogo kidogo tu kwa Kwanza akijua kwamba Firaun ndo mume wake, alafu akishajua yeye atamfanyia nini.
inayumba. Kabisa. Maana enzi hizo Firaun alikuwa akiogopewa na watu. Kosa tu kidogo ima umepoteza maisha yako.
Mtu ambaye anajiita hadi Mwenyezi Mungu. We ukweli ni mtu wa kuogopewa. Lakini unaona naitwaje, Bibi Asiya yeye alhamdulillah pia hakuwa amejiweka kwa sababu yeye ni malkia wa Misri, anaweza fanya anachokitaka. Kwa mfano eti mimi acha tu nisimwamini huyu, nibakie na mume wangu, juu nikibaki na yeye nitabakia kuwa malkia, nitabakia kuwa nani.
Hakuthamini vitu ambavyo ni mali. Kama vile ukiangalia sasa hivi karne sasa hii wengi mali imekuwa ni kitu ambacho tunakipa kipaumbele. Unatafuta pesa mpaka unasahau kwamba kuna kumridhisha Mwenyezi Mungu, ama kuna vile unafanya kitu kwa sababu ni ridhaa ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Mambo mengi tunayafanya juu ya hiyo, kwa sababu kuna sehemu labda kazi, wakati mwingine sehemu za kazi inafika wakati wa swala huwezi enda kuswali. Kwa nini? Kwa sababu unajua nikienda kuswali hapa watanikata time. Wakinikata time watasema wewe ulichukua hii time ambayo si time ya kula ama si time ya nini, ulijipatia off yako ya madakika kidogo ukaenda. Kwa hivyo hii time tunakukata. Mshahara unapungua. Ukifikiria mshahara wangu upungue, mshahara ukipungua inamaanisha sijui pesa ya nini inafaa kukata.
Kabisa.
Mambo mengi wanasema acha basi nitaswalia nyumbani. Swala inakupita hivyo. Ama shule wakati mwingine.
Ndio.
Kwanza shule zenye hawakubali Uislamu.
Sana.
Wengine waseme eti oh, mara usivae mtandio vaa trouser, mara usivae trouser vaa mtandio. Yaani wanacheza tu na imani yetu.
Ni kama nakumbuka pia na wakati nilipokuwa shule nasoma, nilikuwa nasoma shule ambayo Waislamu walikuwa ni wachache. Ukihesabu hata wanahesabika wanne, watano. Sasa ukiangalia katika darasa langu mimi ndo nilikuwa Muislamu peke yake wa kike. Na ukiangalia mkienda kama ni parade, kuna hizi nini zao za hymns zenye wanasoma. Mimi nilikuwa naambia mimi siwezi kusoma mwalimu na siwezi nunua kitabu kama hicho, maana dini yangu hainiruhusu. Ile pia ilikuwa wakati ni ile tu walikuwa accommodative kwamba huyu ni Muislamu na masharti zao ni kwamba vichwa visiwe wazi, kama ni miguu isionekane, isionekane.
Visiwe wazi.
Basi hilo alhamdulillah lilikuwa ni kitu ambacho ni understandable.
Kuna unatoaje sisi wenyewe Waislamu, kwa mfano wazazi pia wanafaa kuangalia ni shule gani wanapeleka watoto wao, kwa sababu kucompromise dini yako ni kucompromise mambo mengi Sasa wewe ukipeleka mtoto kwa shule ambayo unajua eti this ni top performing school, so mimi nataka mtoto wangu aende kwa hiyo shule ndo apate elimu nzuri, lakini iko na negative side.
Sana.
Hiyo negative yake ni una compromise dini yako. Naambiwa mtoto akitaka kuja kwa hii shule, it's either mtandio atoe na aende church kila siku, sijui afanye nini. Na Uislamu labda hata wakati mwingine hawawapatii sehemu ya kuswali.
Sawa.
Kuna wengine wanasema aende church, lakini time ya kuswali mnaachiwa muende mswali.
Ndiyo, Ndiyo.
Lakini kuna wengine hawakubali kabisa. Wewe ukiwa Muislamu, ndio wewe ni Muislamu, lakini umekuja kwa shule yetu. Kwa hivyo unafaa ku abide by the rules. Haufai kwenda kivyako. So pia sio Waislamu, Mwenyezi Mungu inshallah atusaidie tufungue mashule yetu ndo watoto wetu wasiende kucompromise dini zao.
Amin. Amin, amin, amin. Sana, kwa sababu ukiangalia upande wa kusoma haswa dini katika shule, shule nyingi za ima ni Nairobi ama ni Ni kama Kakamega ama ni bara, ni wapi, utakuta shule nyingi zinafunza CRE, walimu wa IRE ni wachache sana.
Kabisa. Kwanza hiyo ndo one of the most, sijui tutahitaji challenge kubwa sana yenye si tuko nayo, kwa sababu mtoto anasoma CRE. Ndio kusoma CRE it's not a bad thing, ni vizuri ajue pia huo upande mwingine unasema nini, at least atakuwa anajua side zote mbili.
Ndio.
Lakini kutokusoma IRE pia, wao kutokuweka IRE katika mashule, hiyo pia haionyeshi picha nzuri, kwa sababu kama ni Wakenya, sisi wote ni Wakenya, tunafaa kuweka dini zote mbili.
Ndio. Ndio.
Wanasema Kenya is a free country, yani dini zote zinakubaliwa. Kwa hivyo ya Uislamu pia inafaa kuwa hapo IRE, lakini hatupatii kipaumbele.
Ndio. Naam.
Na unaweza pata kwa hiyo shule labda hata tuseme ni principal ama ni nani ni Muislamu, lakini akiambiwa CRE ndo inafaa kuwa kwa hii shule anaacha tu iwe CRE na hatajali kuhusu IRE. Kwa hivyo si wenyewe tumezembea kama Waislamu kwa kutokujali dini yetu, na hizo small compromises zenye tuna make kwa dini yetu ndo bado zinaenda kuathiri watoto watakavyokuwa wakubwa. Anasema okay, mamangu ama wazazi wangu walinipeleka pale wakijua kwamba hakuna IRE, waka compromise, so it's okay to compromise, wakati it's not okay ku compromise kwa dini.
Maana ile imani pia nadhani wa siku zote inapungua, haiwi kama vile inavyotakikana kuwa.
Ni katika hizo Yeah, kabisa. Sababu unaona Asiya kucompromise dini yake kwa sababu eti Firaun alikuwa hapo.
Ndiyo.
Yeye alikuwa ni I mean, anaitwaje, malkia wa Misri. Sasa hakucompromise dini yake kwa ajili ya cheo yenye alikuwa nacho.
Ndiyo.
Hakucompromise dini yake kwa sababu ya mali ya dunia. Alibakia katika imani yake hivyo hivyo, na sisi pia tunafaa kubakia katika imani yetu hivyo hivyo, haijalishi ni nini. Nasikia kuna country zingine hadi wakisikia wewe ni Muislamu, kwanza wakati wa Ramadhani wanateseka sana. Wakisikia wewe ni Muislamu na umefunga, unakuja unafunguliwa, I mean, unafanyiwa nini, inaitwaje, saumu yako inakatwa, unanyweshwa maji ama unakunywa chai eti tu ndo ufungue hiyo saumu yako.
Lazimishwa.
Na maadui wengi wa Uislamu, lakini sisi kama Waislamu tukianza kucompromise dini yetu tunawasaidia maadui wa Kiislamu, na haifai kuwa hivyo.
Naam.
Nafaa kufollow Bibi Asiya venye alivyofanya.
Naam.
Watu walikuwa wanasema kwamba Bibi Asiya wakati alianza kudhihirisha imani yake, anasema kwa nini hakutumia takia? Lakini wakati mwingine takia, kuna ile level unafika ya dini yenye hata hauoni kama ni worth it kutumia hiyo takia. Ndio takia unaweza tumia wakati maisha yako yapo hatarini, hapo unaweza tumia. Yeye hakukubali kutumia takia, aliendelea tu na imani yake, lakini hiyo pia inaonyesha imani yake venye ilikuwa, sababu tuseme kwa mfano Imam Ali alikuwa anajua watu hawampendi wakati alikuwa hapo, watu wote walimgeuka. Yeye angetumia takia, tungefika hapa?
Hapana.
Tusingefika hapa. Ama Bibi Fatima aseme watu hadi walikuwa si, wengine walikuwa wanaambiwa wamtusi Imam Ali hivi hivi, yani wakimuona tu watu yani wao wangetumia takia tusingefika hapa. Wakati mwingine takia, yes, it's advised, lakini si kila sehemu, sababu wewe ukionyesha uthabiti wako inakuwa better zaidi, unawapa nguvu hadi wengine walio nyuma yako wenye wanakufuata.
Ndio.
Wewe huwezi jua ni kina nani wanakufuata Haifa. Wanaweza kuona nasema, oh mashallah, unaona Haifa yuko kwa TV tunamuonaga anavaa mtandio. Kwa hivyo inamaanisha mimi as a Muslim lady I can be a host na still preserve my hijab.
Exactly.
Lakini wewe ukisema eti ah, mimi hapana, siwezani na hii kazi kwa sababu hawakubali. Unaona hao wengine venye wanakuaga, lazima ukuwe in a certain way. So ukifanya hivyo, kuna watu wengine pia utakuwa umewaangusha hata kama hujui. Nasema ah, ka yule hakuweza, mimi ni nani niweze?
Kweli.
Lakini by your appearance tu ukionekana tu hivyo nje, watu waone ah, kumbe Haifa can be a host na she's a Muslim lady. Okay, so I'm a Muslim, I can also follow her footsteps. Niendelee na hijabu yangu nifuate.
Mashallah.
Kabisa. Yeah, so yeye hakutumia takia kwa sababu yeye alikuwa amependa dini yake, yaani hata hayo mahaba yake kwa Mwenyezi Mungu hayakumruhusu kufanya takia. Ndio alikuwa anajua her life is in danger, but still akaamua kuendelea tu, sababu aliona it's not worth it, kwa sababu hatutabaki kwa hii dunia.
Kweli.
Acha tu niendelee na imani yangu ya na hata nikifanya takia alafu Nini next?
Sote tutaenda.
Labda angefanya hivyo takia wengine wasingefollow Uislamu ama I mean wasingefuata dini ya Nabii Musa ama wasingemwamini.
Kweli. Ndiyo. Naam.
Lakini alipatia kwa hiyo action yake alisaidia watu wengine wenye wako nyuma yake.
Naam.
Kwa Quran pia Bibi Asiya ametajwa, lakini hajatajwa kwa jina, ametajwa tu kwa mfano bora, na akataja hii saidi ingine kwa watu ambao wana waume wazuri, waume wema, lakini wakawa watu wengine opposite kabisa na waume zao.
Mashallah.
So Bibi Asiya pia akatajwa kwamba yeye ni mfano mwema kwa wanawake na tusiwe kama wale wengine ambao
Ndiyo.
walikiuka nje zenye wanafaa kuwa nazo.
Naam.
Bibi Asiya alikuwa na moyo mzuri, moyo mkunjufu, yani alikuwa a kind person, kwa sababu kukubali kulea mtoto wa mtu sio rahisi wakati mtoto mwenyewe, kwa sababu Nabii Musa hakuwa anakubali kunyonya mtu nani maziwa ya mtu yoyote.
Sio rahisi. Ndiyo.
Aliletewa, wanaitwaje hao watu wa kunyonyesha? Sijui, lakini aliletewa wengi, hakuna mwenye alimkubali.
Ndiyo.
Ndo baadaye mama yake akaja ndo akakubali. Kama ingekuwa Bibi Asiya si mtu mwenye moyo wa kuelewa watoto ama wa kupenda watoto, isingewezekana, angemwacha tu hivyo ama atafute njia zingine za kufanya.
Kweli. Kweli.
Lakini aliweza kutafuta, bado hakufa moyo. Baada ya mtoto kukataa watu kadhaa, akaendelea kutafuta mpaka alhamdulillah mama yake mwenyewe akaja akamnyonyesha yeye. Naona pia Mwenyezi Mungu works in a mysterious way.
Ndiyo, kwa njia zake.
Huwezi jua kabisa, sababu nani angejua kwamba baadaye tu ni mama ya Musa ndo angefika.
Mama yake tu bado ndo angekuja akamnyonyesha. Ndiyo. Naam.
Sasa hiyo bado inaonyesha imani ya mama ya Musa na Bibi Asiya, kwa sababu mama ya Musa naye si aliambiwa kwamba aeke mtoto wake sehemu hiyo, na akaamini Mwenyezi Mungu, akamweka huyo mtoto wake hapo, hakujali hata ataenda wapi. Ndio anaweza kuwa alikuwa na wasiwasi kama mama, lakini ndio hivyo alikubali kuamini Mwenyezi Mungu. Najua tunaambiwa umwamini Mungu wako hata kama hujui anakuelekeza wapi, kwa sababu yeye ndo Mungu, yeye ndo kila kitu, yeye anajua kizuri kwako na kibaya kwako.
Ndiyo.
Unajua saa zingine unaweza kuwa unataka kitu na ni kibaya kwako, lakini bado tu unakitaka, unang'ang'ania.
Ndiyo. Kweli.
Mwenyezi Mungu naye akatafuta njia zake za kukuzuia wewe kukifikia hicho kitu, na hiyo ikawa ni kizuri kwako kuzuia.
Naam.
Lakini si wenyewe wanadamu tunatakaga tu kujua the reason behind everything ndio tuamini Mwenyezi Mungu.
Kweli. Kwamba kwa nini nimefanyikiwa hivi? Kwa nini?
Unasema eti kama Mungu mimi nimekubali kuwa your servant, so kwa nini unanipitishia haya? So nikubalie tu hivyo, lakini hatufai kuwa na these question marks za kwa nini, kwa nini, kwa nini. Ukimwamini Mwenyezi Mungu unamwamini with your eyes folded, yani umefunga, blinded. Ufai kujua hata anakupeleka wapi, hata ukiwa juu ya mlima hapo hapo unamwaminia hapo hapo, hata kama unaona upepo unakuja unaweza angushwa, sababu Mwenyezi Mungu anajua zaidi.
Ndio maana kweli.
Naam.
Naam, shukran sana dada yetu kipenzi chetu Sukaina, hakika umeweza kuelezea mambo mengi zaidi kuhusiana na Bibi Asiya, na natumai mwanamke ambaye anatazama chaneli yetu insha Allah ataweza kufahamu mengi na mengi zaidi, na pia atajituma kwenda kumsoma nani alikuwa Bibi Asiya. Hivyo itakuwa rahisi pia miongoni mwa wanawake wema ambao tutaambia watoto waige, tutajua ni watoto wa aina gani. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye dada yetu Sukaina umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na Bibi Asiya. Mimi binafsi nimefurahi kuwa naye katika studio zetu kwa kuwa ameweza kutuelimisha na kutupa mengi. Najua ni mengi na mengi zaidi ambayo hajaweza kuyagusia, lakini kwa hayo machache ambayo ameweza kuyasema itakupa wewe nguvu, wewe kama mwanamke ama ulio na mtoto wa kike nyumbani, kuweza kumjua Bibi Asiya alikuwa nani. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.